Hello mwana sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Siku ya jana tarehe 27 kuna vitu vingi sana vimeweza kutokea hasa katika mastaa wetu, lakini pia kwa wale watu ambao wamekuwa ni watu maarufu sana kwenye swala zima la Bongo Movie. Tunajua kabisa Zaiylissa ni moja kati ya watu ambao pia wanafanya poa zaidi katika tamthilia, lakini pia katika kazi zake mbalimbali. Amekuwa pia ni ambassador wa kampuni tofauti tofauti za vipodozi, lakini pia masuala mazima ya nguo, fashion nini, amekuwa anatisha kinoma noma. Sasa siku ya jana tarehe 27 ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, ambapo pia aliweza kufanya bana birthday party yake ya kinyamwezi sana. Watu wengi sana waliweza kushiriki au kuwa ni moja kati ya party ya watu ambao wameweza kualikwa katika sherehe hiyo ya kumbukizi yake ya kuweza kuzaliwa. Tumeona pale ndugu zake kabisa kutokea katika tamthilia ya Jua Kali, Lamata Village pia walikuwepo, moja kati ya watu ambao pia waliweza kushiriki katika birthday hiyo. Lakini pia tumeona mastaa wengine tofauti tofauti kama kina Chris Outfit na wenyewe walikuwepo, Anna Collection walikuwepo, watu kibao na mastaa tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimsupport Zaiylissa kwa namna moja ama nyingine waliweza kuwepo katika birthday hiyo. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwa surprised kwa watu wengi, lakini pia kuweza kufurahishwa na kile kitu ambacho kiweza kutokea pale bana mara baada ya Zaiylissa kuweza kuonyesha gari ikiwa ni moja kati ya zawadi ambazo amekwisha kuzipata kwenye birthday yake. So gari hilo pia haijawekwa wazi kabisa kwamba ni nani ambaye ameweza kumpatia bana gari hilo, kwa sababu hajapostiwa mpenzi yoyote, hajapostiwa sijui na ni nani yoyote ambaye ameweza kufanikisha gari hilo, lakini kwa maoni ya watu wengi, wambea mbea wengi sana wanajua kabisa kwamba hilo gari ameweza kupewa na mpenzi wake mpya ambaye ikumbukwe siku za hapa nyuma kidogo aliweza kutambulisha, lakini hakuweza kumtambulisha ile wazi. Aliposti tu mkono waka kama wanashikana fulani hivyo wanavalishana bracelet kwenye mkono na vitu kibao, na yeye mwenyewe pia akaandika kwamba "Are you invited" katika swala hilo zima la masuala mazima ya kumtambulisha mpenzi. Vitu vikawa vimeenda viral kinoma noma, so kila mmoja akawa anajiuliza kwamba au bana hata hiyo gari ya sasa hivi ambayo ameweza kutuonyesha kwenye birthday yake ameweza kupewa na huyo bwana yake ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Comments zimekuwa ni nyingi, watu wengi wameanza ku connect dot ya kwamba kuanza kumhusisha na Manara bwana. Haji Manara tunajua ni moja kati ya watu ambao pia ndio alikuwa ni mtu wa mwisho kuweza kudate na Zaiylissa mpaka sasa hivi ameweza kuingia katika mahusiano yake mengine. So watu wengi wanasema kwamba bana wewe nani Manara umeweza kumnyang'anya gari, lakini wenzako wanazidi kumpatia. Inasemekana kwamba kipindi kati na date na Manara aliweza kupewa gari, mara baada ya kuweza kuachana basi Manara akaendelea kubaki na gari lake. So watu wanasema kwamba hiki ambacho anakifanya sasa hivi Zaiylissa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kuweza kumkomesha au kuweza kumjibu bwana Manara kwamba hata ukiniacha bwana, mimi sio kwamba nitatetereka au nitahangaika kwa kitu chochote. Gari analo tayari, mpenzi anaye, birthday amefanya anayo, masupastar wengi tu wameweza kushiriki katika birthday hiyo. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na sakata hili ambalo pia limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakihusisha kwamba Manara amekuwa akifanyiwa kama makusudi vile kwamba aweze kuumia, aweze yani kuona wivu kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments tujue kabisa kwamba ni kweli au Zaiylissa ni ye mwenyewe tu au gari lenyewe pia kajinunulia mwenyewe, tukiachana na maneno ya watu ya kusema kwamba amepewa zawadi na mpenzi. Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.